Sasa tunaendelea na mambo mbalimbali ambayo mwanadada Tanasha Donna Oketch alifunguka au aliongea kwenye hili jarida la The True Love Magazine East Africa alipokuwa akifanyiwa interview, au sio? Sasa tulikomea pale ambapo mwanadada Tanasha Donna Oketch kwa mara ya kwanza ameonyesha mimba yake kwenye vyombo vya habari na ilikuwa na miezi 7, au sio? Sasa ndo siku hiyo ambayo alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa ambayo iligongana yeye pamoja na Mama Dangote, Mama Diamond, au sio? Na ilikuwa of course ni shamla shamla na shangwe ya hatari sana. Sasa anasema kwamba siku chache baadaye mambo yakaanza kubadilika kama ambavyo pale mara ya kwanza alizungumza kwamba yani mambo yalianza kubadilika ndani ya ndoa kabla hata hajamzaa Nasibu Junior, au sio? Sasa anasema kwamba siku chache baada tu ya yeye kuonesha ile mimba mambo yakaanza kubadilika. Anadai kwamba hakujua sababu ni nini, lakini Diamond alionekana kumchoka na akaruzi interest, au sio? Anadai kwamba na maybe ni kwa sababu ya uzungu wake mwingi, kwa sababu anadai kwamba sometime alikuwa maybe yani Diamond alionekana kumchoka kwa sababu hajui zile mila na desturi za mwanamke wa Kitanzania. So unajua tena yeye ni Mkenya, alafu si Mkenya original, basi akachanganya na mataifa mengine, au sio? Sijui ni Mfaransa, sijui nini huko. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch manake uzungu ulikuwa ni mwingi sana. Kwa akadai kwamba maybe Diamond ndo kitu ambacho kilimfanya akamchoka mapema ni kwa sababu Tanasha Donna Oketch maybe hajui mila na desturi za mwanamke wa Kitanzania. Kwa anadai kwamba sometime alikuwa hapiki, au sio? Anadai kwamba kupika anajua, lakini kama ana uwezo wa kumwajiri mpishi, kwa nini ahangaike? Unaona kwamba kuamka kila asubuhi kuanza kuchemsha chai, sijui akirudi mama kumpikie, sijui unajua zile ya wanasema kwamba mwanaume bwana anatakaga kula chakula ambacho amepikiwa na mke wake na si mfanyakazi. Ndio maana ukipita kwenye nyumba nyingine unakuta mfanyakazi anaingia mpaka kitandani kwa mke wako au kitandani ambapo wewe unalala wewe na mke wako, anatandika kitanda. Kwa hiyo sasa unakuta wanaume wengine hawapendi hicho kitu, au sio? Kwa wanawake hapo hivi unatakiwa mpate somo sasa. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch kitu ambacho pia kilimponza, anadai kwamba maybe ni kuwa na uzunguzungu mwingi, amki mapema kupika chai, lakini pia apike chakula. Anasema kwamba yeye alikuwa anaajiri wafanyakazi ndo anafanya hiyo kazi. Anasema kwamba yeye anajua kupika, lakini kama ana uwezo wa kuajiri mfanyakazi basi hashindwi kufanya hivyo, na ndo kitu ambacho alikifanya. Kwa sometimes pia unatakiwa ujue hilo ni somo ambalo mwanadada Tanasha Donna Oketch akalitoa kwa wewe mwanamke, unatakiwa ujifunze, au sio? Mila na desturi za Kitanzania ni mwanamke kuamka mapema asubuhi, kupika chai kwa mume wako, hakikisha unapika chakula cha usiku au kama ni mchana anarudi nyumbani maybe kutoka kazini na nini, unatakiwa muandalie mazingira yote na si mfanyakazi. Kwa hiyo anadai kwamba Diamond akaanza kuchoka taratibu, lakini anasema kwamba watu wengine ambao walikuwa wanamzunguka Diamond vishawishi vilikuwa ni vingi sana. Anasema hasa timu yake ya WCB. Sasa hapa kwenye timu manake ni akina Mbosso sasa, wakina Rayvanny, wakina Lavalava, Queen Darleen, wakina Esma walikuwa wanampa changamoto sana. Anasema kwamba Diamond alikuwa katikati, yani alikuwa amezingirwa na ushawishi wa kila aina, manake alikuwa anaumiza sana kichwa, yani alikuwa anaumiza kichwa kwamba da, nifanyeje, yani nifanye nini, niamue lipi, niache lipi, kwa sababu walikuwa wanamwambia kwamba kama mwanamke wako ni mwanamuziki na wewe pia ni msanii, sasa manake mnaanza kushindana pale, au unadhania nini ambacho kitatokea? Kwa hiyo kumbe zile tetesi za kwamba Diamond alikuwa hataki mwanamke wake aimbe, inawezekana zilikuwa ni za kweli, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anasema kwamba wale watu wake wa karibu walikuwa wanamwambia kwamba yani kama wewe ni msanii na mke wako ni msanii, manake si kuna ushindani sasa hapo unaenda kutokea, na ushindani ukishatokea nini ambacho kinafuata? Kama sio kuanza kushindana na nini na vitu kama vile. So kulikuwa na skendo kwamba Mama Diamond bwana alikuwa hataki Tanasha Donna aimbe kwa sababu mwanae pia ni msanii, au sio? Kwa Tanasha Donna Oketch maybe kutoka pale nyumbani unaenda sijui kwenye mashow huko unaenda kukamata kamatwa viuno unafanya nini. Mama Dangote hicho kitu alikuwa akitaki. Kwa hiyo kumbe si Mama Dangote tu, bali hata wasanii wake Diamond pia walikuwa na mshauri, au watu wake wa karibu walikuwa na mshauri kwamba bwana, unachokifanya kitakuja maybe sometime sio kizuri, au kitakuja kikutokea puani kwamba mke wako msanii na wewe ni msanii, witch and a witch, au sio? Kwa anadai kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch akaanza kukomaa sasa, manake akaanza kujishusha, Kuomba penzi lake lisivunjike. Unaona, anasema kwamba alikuwa amejishusha sana, alikuwa amejishusha mno. Kila siku anabembeleza penzi, kila siku anabembeleza penzi, lakini DIAMOND akaonekana kubadilika mazima, au sio? Na hakutaka tena kutazama nyuma. Kwa anadai kwamba mpaka kuja kujifungua Nasibu Junior bado mambo yalikuwa si shwari kwenye mapenzi yao. Dai kwamba wakaenda mpaka kule Kigoma bado mambo yalikuwa ni hovyo sana kwenye mapenzi yao. Kwa akadai kwamba DIAMOND kitu kikubwa ambacho yeye bwana hamlaumu sana ni kwa sababu alizungukwa na marafiki ambao walikuwa wanamshawishi vitu ambavyo vilikuwa vinamweka katika uchaguzi ambao ni mtata, au sio? Kwamba achague lipi, yani achague kuachana naye au achague kuendelea naye, kwa sababu watu wengi ambao wanamshauri walikuwa wanamkandamiza TANASHA DONNA OKECH, yani walikuwa hawataki Tanasha aimbe au ajishughulishe sana na mambo ya muziki, au sio? Lakini TANASHA DONNA OKECH alikuwa anasema kwamba yeye alikuwa anapata muda mwingi wa kufanya mazoezi na muda mwingi alikuwa anatumia kufanya mazoezi wakati yupo nyumbani. Anadai kwamba pale kwake alipokuwa anakaa kuna studio, yani studio ilijengwa mle mle ndani. So unajua tena DIAMOND ni msanii, maana yake anaweza akakurupuka hata saa 8 za usiku akaingia studio kuanza kupiga verse. Kwa hiyo si lazima kuchukua gari na kwenda sehemu fulani ndio unaifuata studio. Kwa hiyo hata mle mle ndani kulikuwa na studio. Kwa hiyo kitendo cha kuwemo mle studio, TANASHA DONNA OKECH akawa anafanya mazoezi sana. Kwa hiyo baada ya watu kugundua kwamba Tanasha anakuwa anashinda nyumbani anafanya mazoezi sana, ndio maana mambo kama hayo yakaanza kutokea, au sio? Lakini mwanadada TANASHA DONNA OKECH, kitu ambacho mimi nimegundua ni kwamba DIAMOND inawezekana alimwacha si kwa sababu yake, au DIAMOND alionekana kumchoka si kwa sababu yake, bali ni ushawishi ambao alikuwa anaupata kutoka kwa watu wake wa karibu, au sio? Vile vile kwenye interview ambayo ilitupiwa sasa kwenye akaunti ya hawa watu ambao wanamiliki hilo jarida la The True Love Magazine East Africa, aliweza kusema kwamba mtu ambaye pia alikuwa anachangia sana TANASHA DONNA OKECH au alichangia TANASHA DONNA OKECH kuondoka ni mama yake ambaye ni Mama Dangote, kwamba alikuwa anaingilia sana mapenzi na nini mpaka anavuka mipaka. Kwa hiyo TANASHA DONNA OKECH anasema kwamba baada ya kuona kwamba DIAMOND amebadilika ikabidi ampumzishe. Kumpumzisha ni aje? Akambroko na kumunfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram na kufungasha virago na kurudi kwao. Anadai kwamba alifanya hivyo ili kumnusuru mtoto wake, lakini pia kunusuru akili yake isije ikachanganyikiwa, kwa sababu alijishusha mpaka akapitiliza, au sio? Unajua mtu unajishusha kwa mtu mpaka unapitiliza sasa. Kwa hiyo TANASHA DONNA OKECH anasema kwamba alijishusha kwa kutetea penzi lake. Anadai kwamba mama yake alishawahi kumwambia kwamba popote ambapo unaona mambo hayaendi sawa, basi inabidi upambane, lakini unapoona kwamba mambo yanazidi kuwa haribika, basi huna haja kuachana napo na kurudi nyumbani. Kwa hiyo TANASHA DONNA OKECH alipoona hapa hata nifanyeje, mambo hayawezi akakaa sawa, ikabidi afungashe tu virago na kurudi kwao nyumbani Kenya. Kwa hiyo hicho ndio kilikuwa kisa chake ambacho hakikupostiwa YouTube. Maanake kuanzia pale kila kitu nilikuelezea sasa, vitu vya mbeleni ilikuwa kuaje Mama Dangote na nini na nini na vitu kama vile. Una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.